Then I want to request you to go back and sit and ask yourself, what do you want to be? Now is in the high school. What do you want to be in future?
Tupigeni wasaidizi makofi. Hey, hey. Hi, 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 hi. Check, check. Iko sawa. You can hear me? Huko nyuma mnanisikia? Iko sawa. Hapo juu. VIP ni hapa mahali huko juu. Sote ni VIP kwa Mungu, si ndio? Hapo na wimbo la Fire Bwize. Hapo na wimbo la Kaleson, vile vile hapo na wimbo
Wa kwanza. Na vijana mpende wake, msiangalie mtu wake. She's assisting me here kule nyumbani. Tuko naye full time.
hapa ni msaidizi wa kiroho.
Mtihani wako nipite, mtihani wako nipite, mtihani wako nipite. Najua umepita muda nikiyaona haya. Mtihani wako nipite, kwa shule yako nihitimu, kwa shule yako nihitimu, nihitimu, kwa shule yako nihitimu.
Kianza na Gen Z, ama ni tuanzie nyuma tukirudi mbele, si ndio? Haya, nipatie ya wazee kitambo. Watu pale nyuma hivi, makofi. Kama unaweza simama wewe. Iketi. Imba.
Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye
Haya, weka mikono hivi, namna hivi.
kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu.
Imba. Yeah. Eti. Sema nije. Haya, tunaanzia chini. Weka DJ. Inuka na
To raise them higher and higher to the higher levels. This musician, they will be respected just because of how they conduct themselves. We bless your name and we lift you. We now commission this ministry that it will take place and bring forth to several levels.
zote.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia.
Yeah.
Yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakubariki, watoto wako waelimike, wapate na shahada, hakuna atakayezuia. Akisema utaponya, hakuna atakayezuia. Amani yetu
DJ.
Cheza hiyo kitambo kidogo, alafu tupatie Gen Z yao. Yeah. Nipe makofi ya Bwana. Yeah. Sahi. Akisema atakubariki, hata dunia ipinduke bado utabarikiwa. Yeah. Tuimbeni pamoja. 1, 2, 3. Hakuna.
Yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Hey.
Akisema atakubariki,
Hakuna atakayezuia.
yeye ndiye mwenye baraka zote.
Wapi DC?
Akisema atakubariki, wala usitie shaka. Yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Simama kifua mbele, yani ujasiri, simama kifua mbele. Punguza makata, acha mashaka, Mungu anakupenda wewe kuja hapa, ukawe acha umempata, ujasiri unayo wewe. Punguza makata, acha mashaka, Mungu anakupenda wewe kuja hapa, ukawe acha umempata, ujasiri.
Mbele ya watu. Mbele ya watu. Mbele ya watu.
Mahali popote alitoka Barnabas amekuja. Wacha sasa hivi, hiyo ilikuwa na like not. Ladies and gentlemen. All right. Sasa tunakwenda mbio mbio, right? Alafu sasa tu. Yes. Next time. Thank you so much. God bless you. Asante. Haya. Before we say the grace, hold it kidogo. Pastor, just for only 20 seconds. I'm so passionate about Kai. How can we, my youth wanaweza patana aje we rejoice in Christ? DC uko wapi? DC. So we have an event. Tumeenda AIC kwa
Mtambo. Mjambo tena. Jambo la kwanza nawashukuru kwa sababu ya kumuongoza Patrick wakati amekuwa na nyinyi, mmemshika, mmemweka kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi na Patrick. Mungu.
Mingi hivi let us know, twende tuvuke huko, twende mtu anatoka. Unakuta mpiga kinanda vizuri, alikuwa anacheza piano, ameenda ameitwa kwa band na ameenda because hakuna show, hakuna nini, hakuna tafu. Kumbe tu pesa tunachanga na hizi church upatie mtu. Sema takatifu ni Bwana. Sisi watoto wake tunainua mikono tukisema takatifu ni Bwana, na itabaki kuwa hivyo.
Kwenye uzinduzi wa EP ya Starhil.
Unajua mimi si wewe Kai. Vile vile Kai,
Ngoja. Tukimwona Starhil huu mwezi ujao umeisha.
Vipi?
Haya, pige.
Ni nimeokoka na nampenda Yesu, amenitoa mbali sana. I was once a club MC huko nikifanya vituko vituko club, but I gave my life to Christ at AIC Shabab last year 13th March saa 12 dakika 4. Na dakika hiyo but all I know, Starhill alikuwa na a lot of energy for Christ. Ndio? Asante sana. Sasa sijui kama ungewatambua pia viongozi wengine walio hapa, tafadhali kwa heshima. Asante.
Sorry, I thought chairman would do that. Let me request the elders and the deacons of this church pamoja na viongozi wa kina mama wasimame. Viongozi msimame. Mnaona style haiko peke yake. So even the leadership of the church is fully represented here. That means they love style. At the corner there, just to do an introduction, that is Bwana George Mutai. He is our deacon. Right here at the center, this is our sponsor, and the sponsor of this day is Philemon. He is our elder. Yeye ndiye anashika account ya hii kanisa. There we have the
Kuna mtu mmoja wa maana sana, pesa zote za Nakuru, ona mapesa yanavyotembea.
Pesa.
Ona pesa, ona pesa, pesa hizo.
Pesa ipigi kelele. Pesa ipigi kelele. Pesa iongei.
Alikuwa
Pesa.
amenitumia message akasema, mnanidharau, hamjaniita kutoa mchango wangu.
Celebrate them
Pole baba, pole sana,
Samahani.
sound
hatutarudia tena kosa.
Sio kosa kurudia kosa, ndio utukufu.
friends, sponsors.
Anapotoa, kuna mtu mmoja wa maana sana ametembea na style mpaka style anashangaa ni nani?
Na mwite. Aha. Si,
Mike Caesar, director number Nakuru Kenya. Yeye amefanya videos kadha wa kadha za ndugu yetu Style.
Haya, should I start?
Najua sasa pigeni makofi, anakuja na kwa heshima angevaa suti angetoa.
Who have been there?
Endelea kuvaa suti, endelea.
Alfani
anyway.
Tushukuru sana before we your pastor.
Song yake moja. Badala ujiombee.
Sijabahatika kupatana na yeye moja kwa moja,
Acha nianze and Alfani.
Ready?
lakini baba,
3, 2, 1, action.
And Alfani, who is known for the song Badala Ujiombe, Ujiombe ani baby.
endelea. Yaani usichoke, ni lea wachungaji kushikilia vijana wenye kitu.
1, 3.
Don't.
Kwa hivyo mimi imenitia moyo kuona kwamba umeruhusu church afanyie, umeruhusu kanisa ibaki kwa ajili ya kumtia moyo huyu.
That's okay. So you can mess up as many times as you want. It's okay. Conversations are easy compared to songs monologues.
Alisema na MC kwa pesa yote hapa ingekuwa kwa mapema.
Try one last time and you can't. It's okay.
Alafu kai. Unajua kuna watu wanapigana.
It's okay.
Sasa hivi nilikuwa nimelala kwa sababu ya Sunday ambayo pia nimeona ya kwamba
I yeah. I'm here with.
Oh, you're in UK.
Oh, thank you.